Vipi mdau wa Ruvuma TV Online na ruvumatv.co.tz, karibu ndani ya R Sports ya Ruvuma TV. Mimi ni Tanifa Saidi. Shirikisho la soka Tanzania TFF limetangaza mapato yaliyopatikana katika mchezo namba 72 wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara TPL, mechi ya watani wa jadi kati ya Simba Sports Club na Yanga. Mchezo huo ulichezwa Jumapili Septemba 30, 2018 uwanja wa Taifa, uliohudhuriwa na jumla ya watazamaji 50,168 na umefanikiwa kuingiza jumla ya shilingi milioni 404,549,000 za Kitanzania. Mgawanyo wa mapato hayo ni kwenye upande wa VAT, Selcom, TFF, uwanja, TPLB, gharama ya mchezo, BMT na DRFA. Katika fedha hizo VAT ambayo ni asilimia 18 ni shilingi milioni 61,710,864, Selcom milioni 17,901,293, TFF milioni 16,246,842, uwanja milioni 48,740,526, huku wenyeji Simba Sports Club wakipata milioni 194,962,105, TPLB milioni 29,244,315, wakati gharama ya mchezo ni milioni 22,745,578, BMT milioni 3,249,368 na DRFA milioni 9,748,105. Hii ndio R Sports kwa time hii hapa, mtazamaji wa Ruvuma TV Online na ruvumatv.co.tz. Mimi naitwa Anifa Saidi. Kwa habari hii na nyingine endelea kutembelea www.ruvumatv.co.tz, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Ruvuma TV ili uwe wa kwanza kupata habari kiganjani mwako.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.